Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambao unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na Diamond kutokutoa matunzo kwa bibie Tanashadonna Oketch. Ni story ambayo kiukweli kila mmoja amekuwa akizungumzia, lakini si kwa leo. Mange Kimambi kama jinsi ambavyo tunamfahamu ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi, lakini pia amekuwa akizungumzia vitu vingi sana kunako mitandao ya kijamii. Aliposti video fulani hivi ikimuonyesha Alikiba akiwa na Tanashadonna katika shughuli ambayo ilikuwa ni ya Alikiba, na akazungumza vitu vingi sana Tanashadonna, lakini alizungumza vitu vingi kuhusiana na mzee mzima Alikiba kwamba ni mtu ambaye anamkubali, lakini pia anaupenda sana mziki wa Alikiba na vitu kama hizo. Mange Kimambi alichukua ile video na kuiposti kwenye IG yake masaa 4 yaliyopita na kuandika hivi: Esha, umeona umeenda Wasafi na sisi tumeleta kitu kikali tena kikali kweli kweli. Tunafahamu kwamba kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo Alikiba pamoja na star fulani hivi ya Bongo Movie walikuwa hawajaelewana kidogo, lakini pia hapa ndipo Mange Kimambi anazungumzia swala hilo na kusema kwamba Tanasha, hujakosea mtu na anakupostia mtoto utasema kalazimishwa, wakati watoto wengine anaposti na magazeti kaa wale wa manga, alafu hakusaidii hata senti moja kulea mtoto. Kwamba anamaanisha kwamba mzee mzima Diamond hatoi matunzo katika swala la kumlea mtoto wake huyo ambaye ni Naseebjr. Akasema hivi, na child support Kiba atatoa kwa niaba ya mdogo wake. Jamani, tumewapiga na kitu kizito kichwani. Lakini huyo hapa mwingine shabiki anasema hivi, Mondi ya kuwa na timu au kumpenda mtu kindakindaki mnaitoa wapi? Au sio? Kwamba anasema hivi, mudi ya kuwa na utimu na kumpenda mtu kindakindaki mnaitoa wapi? Mange akamjibu akasema, we naye hujui raha ya maisha ni kuwa na timu. Yaani ukiwa na timu huboeki kila siku, ushaamsha hukosi wa kumsuta au kusutwa. Ni kitu ambacho alikisema Mange Kimambi. Kitu kizito kichwani Diamond amepigwa nacho, au sio? Sasa haikuishia hapo, Mange Kimambi aliweza kuposti tena video nyingine. Baada ya kuposti hiyo video, akaposti tena video nyingine muda si mrefu, yani dakika 17 zilizopita, akaandika hivi: kumbe Tanashadonna aliomba awe video queen kwenye video ya Naanzaje, nasikia akawasonya Kinigeria. Tanasha, ulivyobeba mimba nilikuona bonge la boya, na I think nilisemaga humu but kwa sasa naelewa kile ambacho ulikuwa unakimaanisha kubeba mimba ya Diamond. Anasema I'm so proud of you kwa kutokukaa kutumika kwa mara nyingine na Diamond, kwa maana kwamba kama angetumiwa katika ile video ya Anaanzaje, basi angekuwa anatumika kiboya sana na mzee mzima Diamond. Anasema kwamba last time ulivyokubali akutumie kwa ile kiki na una mshipa wa kumwambia no, yes, usikubali kutumika kwa kiki, alafu baada ya hapo anakudharau. Jamani, mtagini Bitukinao aone watoto wadogo wanavyomshinda kwenye selfie, kwenye mambo mengi mengi makubwa, au sio? Ingekuwa Bitukinao ndo akaambiwa afanye ile video, mama mama mama, tungejuta uwi, angejiona kama ndo queen, kumbe anatumika tu, au sio? Hapa tunafahamu kwamba anamtaniaga Zari the Boss Lady kwamba anaitwa Bitukinao. Kwa hivyo amemdisi kidogo hapa na kusema kwamba kama ndiye ambaye angeruhusiwa kuwa katika ile video kama video queen angekubali, kwa sababu anamkubali sana mzee mzima Diamond. Na pia Mange anasema kwamba angejuta sana tena sana sana, au sio? Huyo ana Mange Kimambi anasema kwamba serious, I'm so proud of you Hamisa and Tanasha, yani wame move on mpaka mtu huamini. Hata Misa anamtoleaga nje kiki zake sasa hivi, ni vile tu Misa hasemi, ila yule kizee mwenzake mpaka leo eti anakimbilia kabisa kucomment I'm glad you chose the color na vitu kama hizo, ili mradi tu watu wajue Diamond anaongeaga naye in private, au sio? Ni aibu hapo, au sio?
Huyu hapa anasema kwamba sasa tutasoma comment za mashabiki ambao wameweza kusoma ujumbe ambao Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye IG yake. Mwingine anasema kwamba jamani, huyu dada mzuri, sijui kwa nini yani anamzungumzia Tanashadonna kusema kwamba ni mzuri sana. Lakini mwingine hapa anasema kwa wale wanaopenda vichekesho waangalie page ya Mange Kimambi kwa sababu ni page ambayo inaposti vitu vingi sana vya ajabu. Huyu inaonekana kwamba ni shabiki mzuri sana wa mzee mzima Diamond. Wanasema kwamba kabisa sisi wa Kenya sio watu wa hivi hivi. Mange unaona vile Alikiba ametulia, naye Diamond atatukoma wewe, I love you. Yaani wa Kenya wanasema kwamba Alikiba ametulia sana, sio kama mzee mzima Diamond. Sema kwamba ndo kusema albamu imebuma mpaka uandike walaka wa Yohana kulitaja jina la Diamond, yani midada mimbao ni ya kunyonya mpaka ija. Aha. Bwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake katika stori hizi ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa ukaribu ambao kwa sasa nao Alikiba pamoja na Tanashadonna ni ukaribu ambao unaonyesha kwamba lolote ambalo linaweza likatokea kwamba katika swala la kufanya kazi ya mziki na vitu kama hizo, kwa sababu tunafahamu kwamba Tanashadonna ni msanii mzuri sana ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia Alikiba ni msanii ambaye anafanya vizuri, na juzi kati aliweza kuachia albamu yake. Ni albamu ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana katika baadhi ya digital platform kama Apple, imekuwa ikikimbiza sana na vitu kama hizo. Huyu hapa anaitwa Maria Mariamu anasema hata haka kana akili sana, hata Wema akatumika juzi kwenye kiki ya wimbo, sio? Huyu hapa anasema mara Diamond aamue kumuoa Zari, mtaambia nini kijiji? Mwingine hapa anasema we kimbaumbau, tulia boya wewe. Mwingine hapa anasema Zari ana kibarua kizito, wi mbavu zangu. Yaani kwamba Zari bwana ana kibarua kizito katika hili swala ambalo linazidi kuendelea kunako mitandao ya kijamii. Ukiangalia Hamisa Mobetto kwa sasa ame move on, hayupo tena na mzee mzima Diamond, lakini pia Tanashadonna ndo huyu huyu pia naye ame move on, huku akisema kwamba mzee mzima Diamond alimtaka awe katika video ile ya Naanzaje awe kama video queen, lakini kwa upande wake alikataa na kusema kwamba hahitaji kuwa video queen kwenye video ile na vitu kama hivyo. Huyu hapa anasema kwani ukiandika Kiswahili utakufa, anamwambia mwanadada Mange Kimambi kwa sababu kuna sehemu ambazo ametumia Kiswahili na vitu kama hizo. Wanasema hakuna cha kumove on, ni ile tu yupo kwenye kamera, ila Mondi akitaka huwa anapata tu, hamna shida. Mwingine anasema hivi Zari kuwasiliana na Mondi au kufanya naye kazi ni dhambi eti? Kuna mashabiki wengi ambao wamekuwa wakikubali sana Zari the Boss Lady, kwa hili wameumia sana kwamba anazungumziwa vibaya kunako mitandao ya kijamii na anayemzungumzia ni Mange Kimambi. Ambaye amekuwa akitwenda sana kunako mitandao ya kijamii. Mange anasema kwamba kwa sasa Alikiba atamsaidia mzee mzima Diamond kulea mtoto wa Tanashadonna. Ni kitu ambacho kimekuwa kizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii na ni story ambayo kwa siku ya leo kiukweli imezidi kutrend sana na kuzidi kumake headline kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka utakuwa na maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Basi usisite kutoa maoni yako, nasi tutapitia maoni yako ili tuweze kusoma na vitu kama hizo. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia asante sana kwa kufanya Zedee Media kwa sehemu yako ya kwanza kukupa habari na story kali ambazo zinazidi kutrend.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.